Chuma nondo nondo, nje lolote.
Chuma chuma kweli kweli, nondo nondo kweli kweli, hakuna kurudi nyuma.
Kwanza kabisa nawashukuru ndugu zangu kuwaona hivi tukiwa hai, vijana mkoa wa huu. Nadhani tarehe 26 mwezi wa 7 ndio ilikuwa mwisho wangu wa kuishi. Mungu aliona ni vyema niendelee kuishi tena.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana, si kidogo. Unaona nini ni taabu ya wazazi. Hata Mungu ameona vyema kuiacha gari hii kwa kweli, na ndio maana hata wakati mwingine mpaka hata ilipopita ajali nasema Mungu, kwa kweli ilikuwa bora tutangulie wengine, kwa sababu kipiga hesabu mbona wengine bado tutajafanya mazito, lakini ilikuwa huyu mtu ni heri angebaki yeye kwa kuwasogeza wengine.
Amen. Ndio.
Kama leo hii Magufuli ni wengi wanasemaga si bora ningetangulia mimi ili wabaki yeye, bana alikuwa msaada mkubwa.
Eh. Ndio.
Lakini bado unaona kabisa Mungu bado hata mimi pia ananiwazia mema.
Amen.
Namshukuru Mungu sana hata wote tuliokuwa mle kutoka tukiwa salama wote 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 kabisa.
Amen. Amen.
Pia namshukuru Mungu hata kuiona gari ya namna hii, kwa sababu nilipofika pale Tinde kweli nikawa nimetulia pale na wapigia watumishi simu, wakati mwingine wananifariji kwa sababu nilitangulia, nikawa nimekaa sana, wakati mazingira yalikuwa tata, na mimi nilikuwa nikijitenga tu milimani huko, kwa sababu mazingira yalikuwa kwa kweli hayafurahishi.
Ndio.
Namshukuru Mungu nilipoiona gari nikafurahia sana, nikasema nisimshukuru Mungu tu kwa kufurahia hii gari, pia kwa kweli nawashukuru hata wote walioguswa kwa namna moja ama nyingine.
Amen.
Nawashukuru wote wote wote, kwa sababu tunaona hivi, tunafurahia hivi, mpaka kuna vitu vingine tumevigusa hapa, nadhani wengine hatujawahi gusa. Nawashukuru Mungu sana wengine walio, yani kwa namna moja ama nyingine walioguswa. Namshukuru Mungu sana, si kidogo.
Amen.
Nitaenda haraka kwa sababu naona sitashukuru ipasavyo, vingi vya kushukuru, ila kwa namna tu Mungu alivyoniacha hivi, kwa kweli mpaka sasa najiona wa thamani sana.
Amen.
Namshukuru Mungu sana hata kwa pendo la wazazi, hata tulivyosafiri kwa kweli nimeona yani kweli kutupenda na tupenda huko nyuma, ila kadri siku zinavyozidi kwenda basi unaona kwa kweli watu wana pendo wa zaidi wa zaidi. Mungu pia mwenyewe kweli tunaona wema wake upo, ila kadri tunavyoenda tunakuwa siku hadi siku na kuona pale na hapa na pale, basi imani inasogea siku hadi siku.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana ambaye sasa amekuwa ngao katika maisha yangu sana, si kidogo.
Amen.
Hata pale tu ajali iliyotokea na isikilizia mimi mwenyewe kabisa, inaenda ile inapiga, tuko pale wakati mwingine wa lami pale inapiga kichwa hapa mpaka niliposimama siwezi. Basi niliona maumivu makali sana hapa na sikio, utafikiri mtu alining'ata. Hadi hapa nimekuja kuangalia leo, sijui jana, nikakuta pamebonyea, nikakuta pana alama mbili hapa. Hivi kumbe hapa niliumia. Kwa kweli Mungu amefika mbali sana.
Amen.
Yaani hapa maumivu sikuja kuyaona, baadaye nimekuja kuona pamebonyea.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana, si kidogo. Basi naona siku ile inaenda inaburuza, inaenda inaburuza, ilivyotua pale mara tatu kuburuza hivi. Basi wenzangu wakawa wamenikandamiza kwa sababu mimi ndo nilikuwa upande huku. Ile inaburuza hivi, basi inaburuza mpaka shingo ilijikunja mpaka ikafika hapa. Ikafika hapa kwenye hapa palipo saba saba.
Huyo ni Bwana, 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 huyo ni Bwana.
Namshukuru Mungu sana. Nikifikiria kwa kina nasema hivi, Mungu, mbona mimi naona hapa palitakiwa nife kabisa. Kwanza cha kwanza ubongo haujasambaratika, nimesikia kwenye lami kichwa kikipigiza. Cha pili, hii shingo itakiwa ivunjika kwa sababu kitendo cha kujikunja mpaka kuja huku, kwa sababu ilikuwa inaburuzika. Alafu pia wenzangu wamenikandamiza, wako watatu, mtumishi Mode basi na Ukovu na Mama Furaha, mimi ndo niko chini na gari ndo inaserereka. Yaani hata ukiangalia hapa alama zimeanzia kuanzia hapa hapa, yani hapa, na kukatakata ilianzia huku, vioo vimekatakata vyote hapa mpaka hapa mpaka huku, yani mpaka huku. Basi Naona Mungu hapana, umekuwa msaada mkubwa sana. Yaani pale basi napiga hesabu ili kama isingekuwa kufa isingetakiwa ikatike, kama sio kukatika huu mkono ulitakiwa ubaki. Basi iliposimama tu pale ndo imepoa, sijui akili ziliruka, sijui nini, nikawa wa kwanza kuruka, nimeruka, nimechomoka, nimeenda kukaa pembeni hivi. Basi wa kijijini wanakuja wanalia, huu ni huyu ameumia huyu. Basi kile kitendo tu kweli ilivyopiga pale, wote kwa kweli nikuja kusema asee, Mungu mwema sana baba kwa maisha haya, kwa sababu ameshajaa Yesu sasa. Yesu hakuna aliyesema mama mama au sijui mke wangu sijui mtoto wangu nimekuacha kule.
Ndio.
Hapana, ilikuwa ni Yesu Yesu. Namshukuru Mungu sana sana. Nilipokaa tu hivyo kijijini wamesema ameumia, kwa sababu nilienda kukaa kwa namna ambao kama chizi fulani hivi wanakuja, nimekaa hivi nawaza humu ni damu tupu humu, utafikiri kuku kachinjwa. Basi mimi akili zangu nikasema hapa sasa nimepona, hapa nikimbie nikaangalie wenzangu. Ndio napiga hesabu hizo. Wanapiga kijijini wanasema huyu ameumia, nikasema nani kaumia? Na mimi niko vizuri, labda wenzangu. Basi mimi wakasema umeumia, huyu ameumia, amechanganyikiwa. Amekuja mtumwa wa Bwana Masuka, namshukuru kwa kweli, alipokuja tu akanipangusa hivi. Nikasema baba vipi, eti nimeumia? Akasema hujaumia. Nimeumia usoni, hujaumia. Basi ile kweli kuja kuangalia hivi kajo nikakuta yani hakana hamu. Hivi kweli nilivyo kama alivyosema baba mwanzoni, ulivyochafuka ndivyo ulivyochafuka.
Ndio.
Kweli nikajikuta niko yani nimechafuka, kale kajo kameraruka, hakana hamu. Yani nikasema kwa kweli mtumwa wa Bwana kama amekararua tu, nikabaki zile nakakararua kabisa. Kuja kujiangalia ndio mimi mwenyewe nikasema ah, dunia kweli nimeumia. Namshukuru Mungu tu siku ile kwa kweli sikutaka kumfikishia salamu, yani sikutaka kumfikishia uhalisia mwenzangu mke wangu hapa, kwa sababu nikajua ningempa uhalisia nadhani mambo yangekuwa vibaya huko yeye.
Ndio.
Kiukweli sio siri, namshukuru Mungu, kuumia niliumia, ila bado naona msaada wa Mungu ulikuwa ni mkubwa sana. Namshukuru Mungu sana sana, si kidogo. Basi naona kuna nadhani kuna nyama zingine zilitoka kabisa kitu, yani nikakuta inanizomea, yani inanizomea nikovu ambalo kwa kweli nilimwambia tu mwenzangu, hapana, mimi hapana, ni kweli wamesema nimeumia, lakini hapana, nimekwaruzika tu. Niliamua kufikisha kwa namna hiyo. Namshukuru Mungu sana, hata nilipofika pale basi wakawa wamenifanyia utaratibu, ila kwa kweli ilifika kipindi hata kuongea ikawa shida, kwa sababu wanaingia pale wananiambia hebu lala hivi, lala hivi. Basi niwaambia jamani, kulala hivi naona haiwezekani, hamna njia nyingine, yaani haiwezekani, kwa sababu ikafika tu kipindi hamna, amefika hivi kabisa, kuongea siongei. Basi namshukuru Mungu kwa namna ametubebea hata maumivu. Unaona, baada ya tukio hilo unaenda hamna kitu ambacho hakijalala. Namshukuru Mungu sana kwa maono ya baba, kwa maono ya viongozi wetu, kwa sababu hakuna kilicholala. Basi tukaendelea. Najua kuna wengi ambao mliguswa, nisiseme tu hivyo, wengi mliguswa. Basi hata kule unaona tu, basi kucheza kulikuwa kama kawaida, isipokuwa tu shati ndo mara kadhaa nilikuwa nikishinda na t-shirt, kwa sababu ya ile joto kule ni joto, na kidonda kilikuwa kikubwa, mara nyingine ni kinaingiza maji.
Ndio.
Kwa hiyo ikiingiza maji ni hatari sana. Na wakati huo nilipewa ofa nisioge, nikasema nikasema hii ofa hii ingekuwa Mbeya.
Ndio.
Jamani, nisioge, nisioge, nipewe ofa nisioge. Kwa maisha tuliyokuwa tunazoeaga ya kule nyuma, kwa kweli ni ofa kwa maisha ya kule nyuma.
Ndio.
Basi unaona uwezo wa Mungu ni mwingi. Hichi kidonda kupona, mpaka wakati mwingine mama alikuwa akisema kuwa polepole, hichi kidonda utasababisha mengine. Basi mimi nilikuwa tu naona mimi sioni sababu za kukaa hivi, maisha yangu yaishie hivi. Sasa hivi kweli niwe nimekaa tu eti naumwa, yani kwa kweli inasikitisha sana wenzangu. Basi wakati mwingi na mimi nilikuwa nikiona tu vipi najikoroga na mimi nasema hapana, we Mungu umetuacha hivi. Najua ni kweli Ni kweli kabisa umetuacha kutokana na maisha ya wazazi wetu, ila bado umefuta aibu za wazazi wetu. Mimi leo hii ingetokea cha kutokea, kwa kweli baba ningemwacha kwenye utata sana, utata sana.
Ndio.
Pia mwenzangu hapa ningemwacha kwenye
Shukuru Mungu sana sana kwa namna alivyoweza kuokoa, kwa sababu ile ajali kiukweli kabisa ni nzuri kusimuliwa, lakini usiombe ukawepo kwenye mazingira kama hayo.
Ndio. Ndio.
Yaani usiombe ukawepo kwenye mazingira kama hayo, yaani unavyobiringika na wewe uko ndani ya kubiringika huko, shughuli haikuwa nyepesi kabisa,
Kweli, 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 kweli.
kwa sababu ilivyoyumba mara ya kwanza, mara ya pili ikajipiga, mimi pale akili ilivurugika. Yaani sio ilivurugika kwa sababu labda kuna mahali nimeathirika, haikuvurugika kwa sababu hiyo, yani ilivurugika kwa sababu ya kwanza kabisa, sio kwa ajili ya maumivu. Ilivurugika kwamba sasa hapa ndo tumekwisha kabisa, tumekwisha kabisa kabisa. Lakini ufahamu ulipopotea, nikawa nasikia Yesu Yesu, na mimi nikaanza kuiga kule kule. Ilikuwa kama niko kwenye ndoto, ilikuwa kama niko kwenye ndoto, na mimi nikaanza kuita Yesu Yesu Yesu.
Yes. Yesu.
Sasa sielewi ilivyokuwa inajipiga kuendelea kule mbele, sikuelewa. Ile nachoelewa kidogo tu, kidogo tunachoelewa ni kwamba iliposimama gari nakuta bado naendelea kuita Yesu, watu hapa na pale wanajaribu kusema wewe dereva simu hapa, lakini mimi akili bado haikuja rudi. Kwa hiyo nilikuwa naita Yesu Yesu. Kwa hiyo uwezo wa Mungu wa kuokoa umefika mbali sana, mbali mbali kabisa, mbali kabisa, mbali kabisa.
Yes. Yes.
Na yote hii ilikuwa inamlenga baba, yaani yote ilikuwa inamlenga baba, kwa sababu leo hii mimi ningekufa au mmoja wetu angekufa, sisi tofauti wangesema baba ametoa sadaka.
Kweli.
Yaani hilo ndio lingekuwa kwanza kwamba gari ameamua kutoa sadaka washirika wake, sababu yangeongelewa mengi mengi kuliko, yaani mengi kwamba sasa ameona gari mpya anaweza akatoa sadaka.
Gari mpya.
Kwa hiyo tunambariki Bwana sana sana, yaani kuto kutoka hata na mguu mmoja hata na mkono mmoja, kwa sababu watumishi wa Mungu, ile ajali, kuna watu ambao walipata ajali ndogo kuliko hata zile, lakini hawakubaki hai, hawakubaki hai, walipata ajali ndogo, lakini ile kubiringika, mnabiringika, mnabiringika, kibini yenyewe hiyo ndogo imetulia, imebanana, lakini nakuta Mungu anaokoa, mnatoka salama kabisa.
Yes.
Yaani ukikaa mle ndani, nufu haiko mbali, iko jirani kabisa. Kiasi kwamba ilikuwa inajipiga na ililenga mbele, ilikuwa inapiga mbele, nyuma si sana, mbele ndio inapiga pale pale tulipo, ilikuwa ni kupiga, ni kupiga. Lakini tunambariki Bwana sana, kwa sababu badala ya kupigwa sisi amepigwa shetani, kwa sababu haya mavyuma yapo haya yameshanyoka tayari hapa, haya mavyuma tayari, ungetoka mguu wa yeyote, mimi na mimi ningekuwa habari nyingine.
Yes. Yes.
Lakini leo hii Mungu ametutetea kwa viwango vya ajabu mno mno kabisa, mno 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 mno.
Yes.
Yaani kama alivyosema mtumishi wa Mungu kwamba hatuna lugha nzuri ya kuongea, hasa mimi sina lugha nzuri ya kuongea kabisa kabisa, na najaribu nitafute staili ya kuongea iliyonyoka, lakini naona yaani staili ya muhimu tu kabisa ni kubaki kwa Bwana huku.
Yes.
Yaani shukrani yangu ya kwanza mimi ni kumwabudu Mungu sana.
Yes.
Yaani nitamwabudu Mungu karudi konyoka. Nitamwabudu kwa sababu sisi maisha yetu yalishia na Mpalahala. Maisha yetu yalishia Lunzewe na Mpalahala. Kwa pale kwa ndio mwisho wa maisha yetu yote kabisa. Mpaka kuna wakati tulipokuwa Nyakanazi na Shari tukasema sasa pale na Mpalahala kwa mazingira yalivyo tupange tu njia nzuri kwamba angalau sasa, kwa sababu nadhani katika mazingira ambayo hatuwezi tukatumia nguvu kubwa kuhubiri ni na Mpalahala, kwa sababu watu wote pale wameshuhudia gari linabirigika, wanapiga kelele.
Yes.
Mimi naona tu kwenye ndoto wanapiga kelele, gari linabirigika, wanapiga kelele mpaka inakuja kusimama, ni mchungaji Mbarikiwa. Yaani pale ndipo nilipojua kwamba baba ameenda mbali, iwe kijijini wanafahamu, iwe mjini wanafahamu, mpaka huku wanafahamu. Sema baba amefanya kazi kubwa.
Yes.
Katika Tanzania hii miongoni mwa watu ambao walipaswa hata tuzo, yaani tuzo ya chochote kwa chochote, yani katika nchi yetu hii, amefanya shughuli, amegusa vingi, yaani kazi za baba zimeenda mbali mbali tu kabisa, mbali mbali sana, mbali mpaka tutoto tunamfahamu mbali mbali tu kabisa. Kwa hiyo mimi nambariki Bwana sana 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 sana, si kidogo, hata kwa ajili ya semina ambayo tulienda nayo, mazingira yale ya Nyakanazi. Kiukweli tu kabisa, baba alipoondoka ile usiku, moyo kwa sehemu tulivunjika kwamba sasa itakuwaje? Sasa itakuwaje? Hawa watu wataendelea kutuelewa? Lakini tunambariki Bwana sana kwa sababu baba aliacha wingu zito pale, shughuli ziliendelea kama kawaida. Tunambariki Bwana sana sana.
Najiuliza, wewe Mungu umeona nini kwenye maisha yangu? Najiuliza, umeona nini wewe kuniokoa hata kwenye maeneo kama haya? Mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tukatoka salama kwenye ajali hii? Ajali iliyofanyika na Mbarala, naona huo ndio ulikuwa mwisho wa maisha yangu. Najiuliza, uliona nini kwenye maisha yangu kuniacha hii? Uliona nini kwenye maisha yangu hata ukaniokoa kwenye maeneo kama hayo? Uliona nini? Uliona nini Yawe? Uliona nini? Umelinda mifupa yetu, hajavunjika yoyote, licha ya kutulinda mpaka hatujafa. Uliona nini Yesu? Uliona nini Baba? Uliona nini kwangu Baba? Uliona nini Yawe? Umeniepushia aibu. Ni kweli kabla ya ajali hiyo niliandika kitabu cha uzima wa milele ukiwa duniani, yaani hukumu wa kufa kwa ajali yoyote ama ugonjwa wote ama hatari yoyote. Ni kweli nimechukua shuhuda mbalimbali ulizowaokoa na kuwatendea watu mbalimbali niliowahubiri, lakini lililofanyika kwangu Bwana ni zaidi ya imani niliyokuwa nayo kwako. Yesu, lililofanyika kwenye maisha yangu ni zaidi Baba ya wema niliyokuwa nao kwako. Najua liko jambo unalotegemea kuwa naweza kulifanya. Uliona nini eh? Uliona nini eh? Kuniokoa na mauti kuu namna ile. Uliona nini? Uliona nini kuzuia kifo kwenye maisha yangu? Uliona nini Yesu? Uliona nini? Uliona nini? Mbona sistahili? Sina haki hiyo, sina wema huo Baba, sina
Uliza swali hilo hilo analojiuliza mtumishi wa Mungu kwamba uliona nini kwetu sisi mpaka ukatufanyia haya? Tulisema afadhali ya mtumwa wako aliyefanya mambo mengi yaliyookoa maisha yetu, lakini kwetu umeona nini? Sisi kama wafuasi ni lugha tunayojiuliza.
Umeona nini kwenye maisha yetu mpaka ukatuokoa kwenye ajali kuu namna Umeona nini kwenye maisha yetu mpaka ukatuokoa kwenye ajali kuu?
Namna hii?
Umeona nini? Umeona nini? Umeona nini? Umeona nini? Umetuokoa na madhara, hatujavunjika popote. Umeona nini Baba? Umeona nini? Umeona nini? Umeona nini? Umetegemea nini kwenye maisha? Umetegemea nini? Umetegemea tutafanyaje? Umetegemea nini Baba? Umetegemea